2 verse 2. Sijui Evelyn aliendanga wapi? Evelyn Nicholas sijui aliendanga wapi? Evelyn yako wapi? Evelyn uliendanga wapi? Kuja kaa hapa. Up 2 verse 2. Nataka nisome 2 and 3. Nataka nipeane jinsi ya kulinda maono yako. Kwa sababu kila mtu ako na maono ambayo ako nayo. Praise the name of the living God. Na niseme maono, nitaanzia pale. Maono ni taswira ya mambo yanayotakiwa kuwa siku za baadaye katika maisha yako. Maono, punguzie kidogo DJ. DJ punguza kidogo tu. Maono, give my phone. Maono ni taswira ya mambo ama ni mambo ambayo yanatakiwa kuwa katika siku za baadaye katika maisha yako. Kuna mtu ambaye ako na maono ya 5 years to come, anasema kwamba 5 years to come nitakuwa nimejenga. Hiyo ni maono. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ambaye anasema next year nitakuwa nimeolewa. Hiyo ni maono. Haleluya. Kuna mtu ambaye anasema kwamba next month by the grace of God nitaanzisha biashara. Hiyo ni maono. Na wale ambao tuko pale, please waone. Naona Rachel, sioni mwingine kwa hii. Usikae kaa kama muonani na pastor. Hebu kaa hapa nyuma ya Evelyn, Ruth. Au wengine msonga songe hivi ndio tuonane. Haleluya. Maono ni kuona yasiyoonekana. Maono ni kuona yasiyoonekana na kuyafanya yaonekane siku ya baadaye. Haleluya. Maono ni mambo yasiyoonekana, lakini in spiritual realm hiyo mambo imeshapangwa, kwa sababu everything starts in spiritual realm. Amen. Lakini yanafanywa ili yaonekane katika siku za baadaye. Amen. Na niseme kana kwamba kama uko na maono, the more you have a great vision, the more you have a great enemies. Vile ambavyo unapangia kujenga hiyo nyumba kubwa namna hiyo, the more uko na vision killers kwa kuwa hiyo maono. Haleluya. Na watu wengi wako na maono. Watu wameshakuwa na maono. Sasa kila mtu hapa ako na maono ya next year, ako na maono ya next month, ako na maono ya 2 years to come, uko na maono ya 5 years to come. But the more you have those visions, the more you have the vision killers in your life. Praise the name of the living God. In the book of Habakkuk chapter 2 verse 2, kabla nipeane jinsi ya kulinda maono yako, nataka nikufundishe mambo matano jinsi nitakavyolinda maono yangu. Juzi nilikuwa shule na niliongea na one of us, nikawaelezea vile ambavyo nilitabiriwa. Na nena hii kwa sababu ni maono, na hiyo maono niko nayo. Tulikuwa tunasomeshwa alafu our bishop ambaye anatusomesha akaniita, alikuwa anaongea akasema, na huyu kijana, unajua kule shule ni mimi mdogo, mimi nasoma na watu wale, na watu wako na hapa, watu wako na hapa, kimutu kinakuja na kiprano chake, tunasoma na wao, niko hapo. Mimi huko naonekana ni kijana, sijui labda ataniita mzee kwa sababu ataona pete. Nikisema kita kijana afanye namna hii ndio waone. Angalau wasome hapa, maana sasa sisi kijana lakini hapa. Sasa akasema huyu kijana huyu tangu tuanze class, na every time nikiingia class na kuona tu Roho wa Mungu ananizungumzia akiniambia kijana amebeba huduma kubwa. Na ni kati ya watu wewe. Kijana umebeba kitu kikubwa sana. Ile ministry iko ndani yako, si ya hapa peke yake. Ng'ambo inakungojea. Canada inakungojea. Alipotaja Canada akataja Australia, nikaisha nguvu. Nikawa sasa ninaweza sukuma niende hapo mbele. Nikawa sasa nimevumilia hapo, lakini kwa kile nasikia tu miguu imeisha nguvu, maana Canada imetajwa na sijawahi enda. And this is the man of God. Unajua niliwaambia kana kwamba kuna vitu ambazo mtumishi wa Mungu ataachilia zikupite kama wewe utazipokea. Nikisema saa hii ninaona ukienda mbali. Ninaona ukienda, ninakupoint wewe. Ninaona ukienda mbali. Usikae, simama. Hata kama una kitu ya kujiunganisha, inua mikono yako, Mungu anaona uko na desire ya kile ambacho mtumishi amenena. Sasa alipoongea hivyo nikawa nimenyenyekea. Nikawa sasa nasikia nimevunjika. Jamani, hakuna kitu kama kutabiriwa. Mnasikianga hivyo?
Hivyo nilisikia. Mnasikianga hivyo? Nikasikia vitu zinanyangilika huko. Nikasema Mungu umetenda. Akaendelea na kufundisha, hiyo story ikapita. Kabla tumalizie akasema hapana, ninasikia kusukuma kuombea huyu kijana, nifungulisha anga hiyo. Akasema simameni nyinyi wote, tuko wengi. Kuja hapa kijana. Uko na kanisa? Kwanza niulize hivyo, uko na kanisa? Eh, niko na kanisa. Oh, inaitwaje? Eh. Iko wapi? Eh, okay. Uko chini hapa? Eh, okay, nikaelezea. Oh. Piga magoti hapa. Kuna kitu ambacho nimesukumwa na Mungu niachilie juu yako. Nakwambia nilitoa sadaka ambayo sikuwa nimepanga nitoe. Sikuwa nimepanga mpaka unatoa mpaka unaanza kusema hai. No, ona unajua neno lakini. Wala sikusiki kama wale ambao wanajiunganishanga hivyo inakuanga hivyo. Hiyo siku nimeplan, kuna plan nilikuwa nayo. Nilikuwa na plan A, lakini ikaenda kwa plan B. Lakini ilipofika kwa Mungu ikawa ndio plan A. Kwa hiyo kwangu ndio ilikuwa plan B. Bwana asifiwe sana. Nikaachiliwa vitu, nikaachiliwa vitu, nikaachiliwa vitu, karibu nianguke hapo. Nili kujikakamua, maana pastor kuanguka mbele ya watu si vizuri sana. Tunajikakamua lakini tunasikianga kuanguka. Ndio naonanga hapa tukiomba na bishop itabidi sana nishikiliwe. Hawezi kubali niende chini sana. Kwa sababu si nzuri, lakini wewe hata hakuna haja ya kushikiliwa. Unaapa. Unaenda unarudia huko, unakuja leta hiyo tena. Pa. Unaenda mama, leta hapo tena. Bwana sio sana. Ili kuachiliwa vitu, kaachiliwa vitu, nakwambia nimetabiriwa, nikatabiriwa. Sasa kabla tumalize sasa nikawa mimi ndio nimechaguliwa kama administrator, hata niseme hivyo, wa group, si wa shule, wa group ya hiyo ya shule. Nikaambiwa sasa wewe ndio utakuwa ukiupdate everything hapa, tumekuwekelea hiyo, utakuwa ukifanya kila kitu kwa hiyo group. Tulipomaliza akaniita kwa ofisi tena, akaniuliza kuna mmoja ambaye ako kule, ako USA, alitumia ako United, rafiki yako. Nikamwambia niko na wawili na niko na wao, lakini mmoja ndiye ako huko, mwingine sasa ako hapa, amekuja ku renew the passport and the green card. So akaniambia okay, utaongea na wao wakudirect vile ambavyo utapata passport, na kama hawataweza tafuta siku kuja kwa ofisi yangu nikuunganishe na mtu ambaye ako ofisi ya passport na green card wakupatia hizo vitu kaa nazo. Yeah. Passport si fare, si ticket. Bwana asifiwe sana. Na hizi vitu nimekuwa nikisikia tu. Kuna one of the reference I think alikuja hapa hivi, unakumbuka? Reference ambaye alikuja hapa alikuwa last week. Akasema pastor, please tafuta passport ukaange nayo. Na kuna wakati ambapo nakumbuka hapo nyumaye bishop aliniita na akaniambia my son, I think pastor unakumbuka? Akaniambia my son, nataka utafutane na passport. Hai, nikawa sasa passport ni ya nini? Kariakoo na sijajua yote. Praise the name of the living God. Lakini kawa hii kitu kimeniingia, nikajua kumbe si masomo inaweza kukupeleka nje. It's by the grace. Praise the name of the living God. Na hii grace haitawork ndani yako kama hauna maono. Kama hauna maono, grace haitafanya mbele yako. Lazima kwanza uwe na vision. Useme kama one day one time nitafanya nini? Hiyo ni maono. One day one time. Maono hujui kana kwamba itakuja kutimia lini, lakini one day one time itakuja kutimia. Mimi ninaenda nje katika jina la Yesu. Na si nje hapa kwa barabara ati nje hii plot, naenda ng'ambo kwa jina la Yesu. Yesu, hata wewe utaenda kwa jina la Yesu. There is God in heaven. There is God in heaven. Habakuku ameelewa the importance of having the vision. Na akajua, je, mimi kama sina maono nitafanya aje? Akasema ninataka nisimame katika zamu yangu, kwa sababu mahali ambapo nitakaposimama niko na mmoja ambaye anatimizaga maono. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima kwanza nisimame kwa zamu yangu na niwe na maono, alafu yeye atatimiza. Maandiko yanasema nini? Sikiza vile maandiko inasema chapter 2 verse 1, anasema verse 1 to 3. Alafu nikupatie jinsi ya kulinda maono, ndio maono yako isiuliwe na vision kila siku. Inasema nini?
Mstari wa kwanza unasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara,
Mstari wa kwanza, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara.
nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Ehe, endelea. Ehe.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili, hapo ndipo nataka.
Bwana akanijibu
Bwana akanijibu akasema nini?
akasema, iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Aha. Ehe.
Maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo.
Maana jozi hii. Amen. Ehe. Ehe.
Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja,
Underline hiyo. Ehe. Ingoje. Kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
haitakawia.
Fika hapo. Baba nibariki neno lake. Praise the name of the living God. Habakuku amepaswa kuelewa, akajua kana kwamba kuna vitu zitatokea, lakini kwanza lazima yeye awe na maono. Akasema kabla niwe na maono, wacha kwanza nisimame vizuri. Maono inahitaji kuwa na mtu ambaye amejiweka sawasawa, ambaye anaelewa aliye ndani yake ni nani, ambaye anaelewa Mungu katika maisha yake ni nani. Akasema nitasimama katika zamu yangu. Kunatakikana watu ambao wakusimama katika zamu yao. Akasema nitasimama katika zamu yangu ili nipate kuona atakavyoniambia Bwana. Mtu mmoja aseme amen. Na Mathayo inasema kwamba and the Lord answered unto me and said, write a vision. Mungu ni Mungu wa kutimiza maono. Bwana anataka watu ambao wako na maono. Mtu ambaye ana maono hakuna mahali ambapo anaenda. Ni kama kikingi ambacho kinaelekeza watu kuingia kanisani na hakiingii, wale wanaingia ni watu. Unasema hapa ni JKS, ingieni hapa, lakini haingii. Lakini mtu ambaye ako na maono, praise the name of the living God, akasema andika jozi hili na uandike kwa maandishi makubwa sana. Ndio sasa wale ambao watakaosoma wasome sawasawa, na wasome hata kama watakuwa wanakimbia, wasome vizuri. Uko na maono ya kujenga katika anga yako, unapaswa kutangaza nitajenga, kwa sababu vita zetu tunapambana katika ulimwengu wa rohoni, na shetani anajua unapotangaza kujenga, shetani anaanza, na kama utatangaza, unakwambia hautashinda vita, maana hautajenga. Lazima utangaze, nitajenga. Wachawi wapende. Sijui naongea na watu wangapi? Praise the name of the living God. Sijui naongea na watu wangapi? Wachawi wapende wasipende. Tulisema hapa tuko nataka cathedral, tukaongea cathedral na tukaongea cathedral mara ya pili, na hata wa leo tunaongeanga cathedral. That is our vision, and the more we have the vision, the more we have the vision killers. Kuna watu ambao wanasema tutazuia wasipate uwanja, tutazuia watu watoe. Lazima maono yako yakatimie katika jina la Yesu Kristo. Lazima maono yako yatimie. Nitaandika. Maandiko akamwambia andika. Write it somewhere. Can you read for us please? Andika.
Bwana akanijibu akasema, iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
Bwana akanijibu akasema, ukaifanye iwe wazi sana katika ibada
ili aisomaye apate kuisoma kwa maji.
ili aisomaye. Ngoja kidogo, praise the name of the living God. Andika kwa maandishi makubwa, andika kwa kibao kwa maandishi makubwa. Wapende wasipende, nitaolewa na harusi. Nimesikia mtu mmoja amesema amen. Sijui anatoka kwa wapende wasipende, nitabebwa na mso katika harusi yangu. Andika kwa kikao kikubwa, wachawi wasome na waganga wasome, wachana wao wasome, wachana wao wasome, wachana wao wasome. Nitakufundisha jinsi ya kulinda hiyo maono, lakini wacha kwanza wasome. Wakisoma ni sawa, lakini kulinda ni pande yako. Hapo chini nasema nini?
Maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa,
Maana jozi hili ni kwa wakati ambao umeamriwa,
inafanya haraka
inafanya haraka.
ili kuufikilia mwisho wake,
Ngoja, kwa hiyo maono yako itakusaidia kujikaza Fikie kila ambacho nataka. Mtu ambaye hana maono atafanya vitu slow motion. Mtu ambaye amesema I will build my house, ataanza kusave 100, 200 kwa sababu ako na maono na amechora map ya kujenga. Atasave simiti moja, simiti mbili na simiti tatu, na baadaye atamaliza simiti zote kwa sababu ako na maono ya nyumba kubwa. Kama una maono huwezi ukasave kitu. Aya, Bwana asifiwe sana. Kama una maono unaweza kusave kitu. Kuna watu ambao kazi yao ni kupata pesa na kocho, kocho, aya, kocho, kocho. Mwisho wa mwezi ukifika hana kitu. Na ndio naona wale ambao wanafanya kazi hii ambao ni hii. Sitaki kutaja. Tunaelewana? Mko hapa? Sam. Mimi nasema kwa sababu wewe ifanye hiyo. Ibauka kita ibauka. Mkita ah kita ndio kwa. City tionde but some atalipwa Saturday. Monday atakuwa nayo. Sunday, Monday, Tuesday. Kameanza kuumana. Ikifika Wednesday hana kitu. Leo mtu analipa 1,200 per day. Hiyo ni ngiri ngapi? 6,000 ama 7. Si ndio? 12 times 6, 7 na 200. Huyo mtu kwa sababu anajua Saturday nitapata ingine. Nakwambia Monday na Tuesday, Saturday, Sunday na Monday. Hiyo pesa yote anaichezea mpira. Ataanza kusumbua foreman kuanzia Thursday. Tafutie pea utakata. Tafutie. Ni kweli? Yeah, Mungu anajua. Mimi nimefanya hiyo. Na mimi nilikuwa nafanya hivyo tu. Kama utajenga toka hapo ukiwa na uko na mjengo katika anga yako. Hii ni mjengo wako katilie. Inasema nini namba 3?
Maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo.
Jozi hili ni kwa wakati ulioamriwa. Endelea. Haitasema uongo.
Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja,
Ijapokawia ingoje. Kwa kuwa haina budi kuja.
haitakawia.
Haitakawia. Praise the name of the living God. Vision ambayo uko nayo even though itachukua muda, but you have it. Sijui kama unaelewa vizuri. Even though itachukua muda, lakini uko nayo vision. Na Mungu kwa sababu ni Mungu wa kutimiza vision, anasema wewe andika na wachane na wao wasome, na wewe waanze kufanyia ile vision uko nayo. Wewe tia bidii kwa kufanya kazi, tia bidii kwa kushughulika, haina budi kutotimia, lazima litatimia. Bwana asifiwe sana. Ninaombea mtu aliye mahali hapa na kuna maono, wacha maono yako kabla mwaka ufike mwisho atimie. Ninaombea yule ambaye anasema pastor, niko na maono makubwa katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana akatimisha maono yako. Wale ambao ni vision killers, nimewashika mateka leo katika jina la Yesu Kristo. Wako under arrest. Maono yako lazima itatimia. Now, jinsi ya kulinda maono, number 1, jinsi ya kulinda maono yako. Tuingie hizo nifundishe hizo tumalize. Imebakisha dakika 10, ni 15 ni 20. Number 1, epukana na watu wavunja moyo ambao wanazima shauku ya maono ulio nayo. Epukana, number 1, kama unataka maono yako yatimie, epukana watu wavunja moyo. Usiambie kila mtu maono yako, usiambie kila mtu, usionyeshe mtu kila kitu, usiambie kila mtu kila kitu. Epukana na watu wavunja moyo. Kuna mtu ambaye ukimwambia nataka kuweka biashara, atakwambia tafadhali usiweke biashara hapo, enda Githurai ukaweke huko. Huyo ni vision killer. Kwa sababu Bwana anasema kwamba imetoa itakaakaa biashara kabla ishike. Imetoa itakaakaa lakini itatimia, utauza. Kila ambacho kinafanya kikutoa hapo ni vision killer, kwa sababu anataka uame hapo, anakuonyesha pamekauka na biashara haiwezi kaendelea. Wewe ni Githurai. Githurai sio hapo Bwana amekwambia kuwa na maono, uko na maono ya Weka biashara hapo, weka hapo. Leo ukikosa kuuza usijali, ni maono. Kesho ukikosa kuuza usijali, ile leo itakawia. Kuna wakati utafika uanze kuuza.
Bwana asifiwe sana. Kuna wakati utafika uanze kuuza. Na hiyo ndio unaona tunashindana na wale watu wetu ambao ni wa kina Muturi na huko. Hao watu tunasemanga oh, wako na spirit ya biashara. Ni kweli wako nayo jamani. Ni sawa wako, hata sisi tuko nayo. Lakini kwa sababu maono yetu na wao ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu tumwambie hii mawe iko hapa. Hii mawe iko hapa, muulize tunashughulika, tunaweza fanya aje tupate pesa hiyo mawe. Mawe tu hiyo kwa uwanja. Kesho utaona pesa hiyo mawe. Ambia Mkamba na muulize hivyo. Hai bai pia ni kwa mawe kwa. Sasa si ndio Mkamba sasa. Lakini muulize huyo ndugu, muulize hii nyasi iko hapa, hiyo nyasi inaweza fanya pesa. Nakwambia tukimwambia anakuanga ameshaipanga ikaingiana. Kujia pesa kesho. Atauzia Masai. Atauzia Masai. Mkamba atakwambia wewe, hii ni ya serikali. Hii ni ya serikali, usiguze. Bwana asifiwe sana.
Epukana watu ambao ni wavunja moyo. Tuko na vision killers in our lives. Kuna watu ambao hawatakuambia fanya hivyo. Kuna watu ambao hawatakutia nguvu. Kuna watu ambao watakwambia endelea. Kuna watu wanakuambia usijaribu kuolewa na huyo mtu, anakuanga na hasira.
Those are the vision killers. Bwana asifiwe sana. Sijaribu kuolewa na huyo jamaa, anakuwa na maringo mingi. Sijaribu kuolewa na huyo msichana, anakuwa na maringo mingi. Kwanza akipata pesa hata anaongeanga mbaya. Ulimjulia wapi? Wewe ulimjulia wapi? Mimi najua mpaka kwao. Ulijua kwao lakini hujui huyu. Wacha niende na yeye, maringo itaishia kwangu. Haya, Bwana asifiwe sana. Wacha niende na yeye maringo. Mimi ndio dawa ya maringo. Akiringa na ringa. Tunakaa hapo 50-50. Taringia nani na mimi na mikono yangu. Rosi uliingia wangua. Hata kuingia. Hai. Bwana asifiwe sana.
Kuanzia leo kwa jina la Yesu ninakutenganisha na vision killers katika anga yako na kwa anga yako ninaondoa vision killers. Wale ambao wanajaribu kuzuia maono yako waondoke kuanzia leo. Wacha Roho wa Bwana awatoe kwa anga yako, awatoe kwa anga yako.
Na wakitoka usiulize fulani kwa nini
Amenitema, wacha aende. Ni vision killer. Ile roho hiyo, she is your brother, oh, she is your sister. Wachana na yeye aende. Ni vision killer.
anybody can be used. Hata kama ni mzazi wako anaweza tumika. Bwana asifiwe sana, anaweza tumika. Kila ambacho umepanga kama wewe, panga kama wewe. Ndio maana tunasemanga live your own life. Live your own life. Be you. Be yourself. Panga vitu zako kivyako. Wacha mambo ya kupeleka ati kuendea mashawishi huko, ati mashauri mashauri, oh, mashauri mashauri. Hebu endea mtu mwingine ambaye hajaolewa alafu mwambie mzee wangu tumegombana. Atakwambia achana naye, hata mimi naishi. Na akwambia wazee wote. Sitaki kusema hiyo jina. Yaani msijaribu. Sieni hapo. Wazee wote. Yese yese ya kanisa. Ya sasa hizo ni leseni. Aya, ni kweli, Bwana asifiwe. Na unapata mtu ambaye ameokoka amekaa hapo chini, amewekwa zinaitwa na Wakamba ndekeru. Unajua ndekeru? Ndekeru yani Athiĩ kati. Nikarathenya kanige minya nithia.
Wivi hawa
Na wibi na mtumia wewe. Nithia. Unajua zinawekwa hapo masikio. Ukitoka hapo kumejaa. Alafu pastor, hata niliona hakuna haja tuoane na yeye, wacha aende pastor. Ni nani alikwambia aende? Division killer. Na ukikuja hapa sitakwambia hivi, mimi nakwambia okay, unataka aende, mwachane, haya. Kulingana na moyo wako. Yeah? Kulingana moyo wako. Go is kile kwela. Yaani roho inakulanga kile ambacho inataka. Unataka mwachane? Umeamua? Na wewe umeamua? Mwachane. Mimi sijawatenganisha, fanya venye nataka. Sitaki kwa kifo. Si vision kila alikuweka hizo maneno hapa. Haya, utaenda kwenu na yeye aende kwenu. Baadaye niwaone tena hapa. Pastor, tumeona. Mumeona nini? Mama, kuna mmoja alinipigia simu jana, ashindwe katika jina la Yesu mfululizo. Nilimkalisha hapa chini kwa hiyo ofisi hapo.
Nikamwambia mambo kulingana vile mambo ilivyo, nikamwambia tafadhali, hii ndoa yako inahitaji Mungu zaidi. Na usijaribu kutoka kwa ndoa yako. Kaa kwa ndoa yako. Kuna kimo ndio katikati yenu, kujeni waombee.
Pastor, hata sisikii kama nimeolewa.
Pastor, tunataka na vitu wewe. Sisikii kama nimeolewa. Umeelezea kitu na wewe mtu anakuambia haiwezekani. Mbele wachana huyo, elewa this is a vision killer. Toka kwake, enda kwa mtu mwingine mwenye ana support, mwambie akikubaliana na hiyo, mwambie basi niombee. Atakushika na maombi, atakushikilia na support ambako nayo, lakini mvunja maono wachana yeye. Pokeeni neema katika jina la Yesu. Wale ambao wamekuwa wakiharibu maono yenu, wacha Bwana akawaondoe kuanzia leo kwa jina la Yesu. Namba 2. Epuka kukaa na watu walioshindwa. Epuka na watu ambao walioshindwa. Epuka kukaa na watu walioshindwa ama watu wa kukata tamaa. Kuna watu walioshindwa. Wacha na watu wa kuvunja moyo. Kuna watu walioshindwa. Kama baba yangu alishindwa kununua plot Nairobi. Si ni kweli? Even though hayuko. Lakini alishindwa kulipa plot Nairobi. Ingekuwa sasa naishi kwetu. Maana ile miaka huyo mzee ametandika hapa Nairobi ni mingi sana. Na hata sasa kuna wazee wako hai. Ukienda kule nyumbani, nilikuwa nakaa hapa mashimoni. Unaona hapa mpaka anakuonyesha akiwa huko kwa kule nyumbani. Unaona hapa ukipanda hivi. Nimekaa miaka 15 na nikakaa miaka ingine 20, 20. Na Kibera nikakaa miaka 50. Alifanya nini kukaa hiyo miaka? Alifanya nini? Si alishindwa. Huyu atakupatia shawishi gani? Huyu haya mwingine anakuambia, oh, usikae Nairobi. Ni kama tu wale ambao na I think mko hapa na wengi sana mmekuwa mkipelekwa mbio kwa sababu mnaangalia huko Nairobi na wazee wenu. For your own decision. Yesu hakuingililia. Sianze kusema pastor alituambianga tukaange Nairobi. Lakini wale mama wa zamani kwa sababu hawakuwa wanakaa Nairobi. Yeah? Hawakuwa wanakaa Nairobi, sio walikuwa wanakaa nyumbani. Wanalisha ng'ombe, wanafanya kila kitu, walikuwa wanakaa huko. Ile kasumba yao ya zamani inataka mkaza mwana na yeye aingie kwa hiyo line. Sijui kama tunaelewana vizuri. Na sasa hapo grudge inaingilia kati ya mama na wewe mzee. Ambia mke wako akuje nyumbani, ambia mke wako akaange huku, ambia mke wako akujange achote maji, ambia tumetoka analog tumeingia digital. Sitetei mtu na simtetei, lakini naongea. Bwana asifiwe sana. Wakati huo hakukuwa na watu wa nduthi. Watu wa nduthi hawakuwako. Kulikuwa na watu. Kulikuwa na watu. Kule nyumbani hakukuwa na watu wa nduthi, si ni kweli? Walikuwa wazee ambao ni wazee wakongwe wanatembea kule. Kwa hiyo hata wamama wakikaa huko hakukuwa na mashetani ile mashetani. Inua network. Yeah, thank you pastor. Sasa saa hii kuna kakijana ka 15 na 20 years kanaendesha juu tu hapo stage. Alafu uko huko nyumbani, sika hapa twende. Unaenda wapi? Si hautalipa. Kaa hapo. Si utapelekwa na nduthi. Na kwanza ingiza yeye nzuri, nashika breki inakuja. Inakuja hapo mbele kidogo. Kitambo hakukuwa na nduthi. Epukana watu ambao walioshindwa, kwa sababu walishindwa wakati huo, epukana na wao. Watu ambao wajazika kitu wakashindwa, wachana na wao, tenga hao watu, kwa sababu ni vision killer pia. Kama walishindwa ataniambia nini? Bwana asifiwe sana. Kama walishindwa ataniambia nini? Haleluya. Sasa kama huyo rafiki yako anakaanga huko nyumbani, yeye alishindwa kukaa Nairobi kwa sababu ya tabia mbaya. Tabia hata watoto nasikia wakiimba tabia mbaya, tabia mbaya. Sijui ni gani hiyo. Lakini nasikia wakiimba tabia mbaya.
Na yeye anakuambia tafadhali toka Nairobi kuja nyumbani. Ameshindwa na kukaa Nairobi kwa sababu ya tabia mbaya.
Wewe umeokoka, kaa hapo. Umeokoka, kaa hapo. Ambia rafiki yako kaa. Kaa hapo. Epukana na watu ambao walioshindwa. Tulikuwa tukifungua kanisa pastor, kuna wale wazee walisema, oh, mnaanzisha kanisa wa vijana hawa, na sisi tulikuweko 19 tukashindwa. Niliweka simu hapa ya Njaro nikaondoka, nikakaa na wao walioshindwa. Kwa sababu sasa walioshindwa watakuweka roho ya kushindwa na kukata tamaa.
Bwana asifiwe sana. Usipokee neema kuanzia leo sasa ya kuepukana na hao watu katika jina la Yesu Kristo. Mungu atakupatia vision, atakupatia wisdom ya kutengana na wao. Pokea heavenly wisdom ya kuachana na watu ambao walioshindwa kwa jina la Yesu.
Na Mungu akutafutie watu ambao wako na maono. Imani inanoanga imani, chuma inanoa chuma. Mtu ako na maono anapaswa kuwa na mtu ambaye ako na maono. Kama hiyo bishop aliniambia nitaenda ng'ambo, nitatafuta sadaka niende kwa ofisi yake. Maana mtu ako na maono. Mtu anaambia mtu wa Mungu, hata Kariakoo hujajua, Kariakoo tu peke yake hujajui, hujui mikalia inauzangwa wapi tu, wacha kutafuta. Hiyo siwezi msikiza. Ananileti deal. Nataka hao. Mungu akupatie watu ambao watakufikisha mahali hujawahi ingia.
Mahali ambapo sijui ni wapi, mahali ambapo hujawahi ingia. Hoteli pastor ambao hujawahi kula, Mungu akuunganishe na hao watu wakupeleke kwa hiyo hoteli. Angalau uingie kuingia tu peke yako.
Hata kama ukuli wewe uingie tu. Maana ako na maono ya kukula pizza kila wakati. Kana mambo ya mitura pale runi. Wachana mambo ya mitura hapa kwa barabara kata ya Kongole, kati ya hapa ya 10 ongeza nyingine, mbona kachumbari ni haiko? Mpaka mtu akwambia kuja twende mahali, ukiambia unaenda michele unaenda kununuliwa mahali pazuri, unaambiwa katua hapa ya 10.
Bana, nimekataa. Sema nimekataa. Sitaki watu wa aina hiyo. Nataka watu ambao wako na maono makubwa.
Kaa na watu ambao wako na maono. Mimi naona ukienda mbali
Kwa jina la Yesu. Naona ukienda mbali kwa jina la Yesu. Ninaona ukienda mbali. Ninaona ukiinuliwa unaenda mbali.
wataanza kusema kuna mashetani, lakini Jehova kwa sababu anaenda kutenda miujiza kwa maisha yako. Tena watu ambao wako na maono, praise the name of the living God. Hii association is huku imani. Hiyo ni jinsi ya kulinda maono yako. Tuko pamoja? Jinsi ya kulinda, nitalinda maono yangu aje? Lazima uwe mtu wa maombi na imani.
Prayerful person.
Na mtu ambaye ako na imani kubwa, capacity yako ya imani iwe kubwa. Kwa sababu imesema the more uko na vision, the more uko na vision killers. Na kama wewe si mtu wa operation inavunja, utavunjwa. That's why pastor ameongea hapa, anasema kwamba tunaposema prayer, prayer, kuna mtu ambaye ashughuliki na kuna mtu mwingine anamaanisha akisikia tunakamata. Yeye kwanza amejua the destiny killers mahali wanakuanga na vision killers, anaingia anakamata hao. Mtu mwingine anahesabu magari hapa, inasema basi imepita, lori ya mawe imepita, lori ya mchanga imepita. Muulize ikimaliza lori zimepita ngapi, atakwambia 10 kwa hii barabara. Tuko tofauti. Na kuna mwingine ana make sure amewakamata. Kama unataka maono yako ya itimie vizuri, lazima uwe mtu wa kuomba, a prayerful person. Si lazima ukuje kuombea hapa kanisani. Nilisema hiyo kwa hiyo nyumba yako, tengeneza madhabahu. Useme kwa hiyo mlango nitakuwa nikiombea hapa. Kwa hiyo mlango ama hapo kwa mlango sasa. Piga magoti hapo. Na unasema kwamba Bwana, kumbuka kuna kicheka nataka kununua. Na hicho kicheka Bwana kinahitaji pesa na sasa sina. Lakini Bwana wewe ni mwaminifu, unatengenezanga njia mahali ambapo hapana njia. Hicho kicheka ninakiitisha, ninakifungulisha mahali kiko, ninakifungulisha ya kwanza, ninakifungulisha ya pili. Pesa nitafute, pesa nitafute. Na uko peke yako, uko peke yako, utapeleka wanawa bila kusaidiwa na mtu, kwa sababu umeombea kicheka, umeombea pesa, umeombea mwenye ako na hiyo kicheka, umekamata maroho ya kwenu, Wanao imeishia hapo. Hautakaukiwa. That's why tuko tofauti hapa tukiomba hapa, kwa sababu kuna mtu ambaye si wa maombi. Kana tena aje. Amina. Amekaa chini sasa, asikie ukiomba. Hebu taja kunguni, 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 kunguni. Atasikia mimi alikuwa anakamata roho ya kunguni leo. Ameambukiza mwingine hapo. Alikuwa anasema nini? Kunguni, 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 ondoka. Inamaanisha leo hajalala. Kunguni na kunguni. Tuko tofauti sana. Bwana asifiwe sana.
The more you pray, wakati ambapo unaendelea kuomba, unafungulisha hiyo kicheka, the more imani yako unaanza kuona ukiwa ndani hiyo kicheka, ni wewe unapeana hiyo pesa, unapatiwa title deed, unaambiwa weka mpaka hapa, weka hapa, imani yako inakuwa kubwa. Mtu wa maombi na mtu wa imani,
Vitu zinaingia automatically. Usikae cheza na mtu wa maombi na usikae cheza na mtu wa imani. Mtu wa imani anaweza kukuweka chini ukiwa hai. Akuweka chini kwa sababu imani yake ni kubwa sana. Usikae cheza na mtu ambaye ni wa maombi.
Na lazima uwe, kama wewe ni mtu wa maombi, na ndio uwe mtu wa maombi na uwe mtu wa imani, lazima umuelewe Mungu kwa undani. You must know God in a deeper way. Umchike hapo kilindini. Useme Mungu, ahadi yako ni yako. Wewe si kama ango. Unaposema utabariki, utabariki. Unaposema unainua, unainua. That is how to know God in a deeper way. Unaweza kumwambia Bwana ulitenda. Ulimwambia Musa achukue kijiti tu ambacho alikuwa nacho, akapiga maji tu. Maji kaenda kando, watu wakapitia. Wewe ndio Mungu ambaye ninaamini utaniletea hiyo shamba. Hiyo shamba. Job, kwa nini Job hata kutikisika? Kwa nini Job hakutikisika? Na nilisema kwamba kabla shetani akunguze wewe mwenyewe lazima anguze vitu zako. Alianzia na vitu za Job, akaguza ng'ombe, mali, kila kitu akaharibu. Job akawa mtu ambaye anajua my God liveth. That is a prayer. My God liveth. Akaingilia watoto akawa, unajua shetani aliona maana nimenguza na hajasikia kitu. Kunahitajika mtu ambaye ako na maono, usisikie kitu hata majaribio ikija, usisikie kitu. Kwa sababu ukitikisika maono yako itakufa. Watoto wakaguswa, hakusikia kitu. Akasema my God liveth. Mashetani kaenda ikaingia kwa mwili wake, ikaleta magonjwa, hakusikia kitu. Akajua naked I came naked and I know my God is the God of restoration. Akaingia kwa mke wake, maana sasa shetani anatafuta Job. Watoto hao wa Job walikufa kifo ambacho sio chao, kifo cha baba yake. Baba yake ndiye alikuwa anatafutwa. Lakini shetani kabla akunguze, lazima kwanza anguze mtoto. Kabla akunguze, lazima kwanza kazi ishe. Kabla akunguze, lazima mkosane na mzee. Si mzee, ni wewe unatafutwa. Na kile kinatafutwa ni connection yako na Mungu. Ule moyo wa ibada, useme na kwamba hakuna haja ya kwenda kanisani. Nikisikia moyo ukiwa na msita, shetani anafurahianga hapo kwa sababu alinguza mzee, mzee akamguza. Sijui kama tunaelewana hapo. Akaambia shetani, akaambia mtu asiwaambie mume wako atusi Mungu. Pepo ikaingia ndani, akamwambia utamcha Mungu mpaka lini? Na ni mke wake na amenunua na mali. Ukiona mtu akona ng'ombe inamaanisha ameshanunua kila kitu. Kwa hivyo alinunua mke wake. Akamwambia never, sitamtusi Mungu wangu, ninamjua. 42 chapter 42:10 Job inasema na Mungu akamfanyia, akambariki Job times 2. Akambariki na watoto wazuri kuliko wale wa kwanza. Akambariki na ng'ombe times 2, mbuzi times 2, kondoo. Why? Kwa sababu Job ni mtu wa maombi, kulingana na moyo wake ni wa maombi, even though hajaonekana akienda mlimani, lakini Job ni mtu wa imani na anaelewa Mungu in a deeper way. Pokea neema ya kumuelewa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wewe huyu Mungu ni Mungu aina gani? Ni kitu gani ambacho alifanya wakati ambapo mashetani ya kweli ilikuwa inakataa? Kuwa na mke wako na kuwa na watoto ni by the grace of God. Kuna watu ambao hawako wanataka uwe na watoto na kuna watu ambao hawako wanataka uwe na mke, but by the grace and the power of God you have the kids. Praise the name of the living God. Kuwa mtu wa imani, kuwa mtu wa maombi. Nionyeshe mtu wa maombi, nikuonyeshe mtu ambaye ni fire. Nionyeshe mtu wa imani, nikuonyeshe mtu ambaye vitu zake zinakuja automatically. Ninaomba Mungu aniongezee neema ya kuwa na imani zaidi ya pale kabla mwaka ufike mwisho. Kuna vitu ninaamini nitazipata. Utapokea hiyo neema sasa. Pokeeni hiyo neema sasa. Vitu ambazo haujawahi zipata na mikono yako ziingie kabla mwaka ufike mwisho. Pesa ambayo haujawahi zipata pastor. Pesa hujawahi pata. Unajua kuna pesa bado pastor hujawahi pata. Iko. Na iko na watu. Jamaa mmoja kwa police station moja tu alikuwa amezibeba na kamfuko kama kale kangu natembeanga nako. Kangu nabebeanga kitambaa ya kujipanguza. Lakini yake ni ya kubebea pesa. Unaona tofauti mahali iko? Alafu sijui mashetani mengine toka wapi. Nikamuingia hapo, zilienda zote. Nilisikia akisema milioni zangu mbili. The same same mfuko ambao nabebea kitambaa ya jasho, the same same mfuko inabeba milioni 2 ambazo zina maana, zina kazi. Acha kusema hakuna pesa, ziko. Huyu zake zilikuwa kwa mfuko kama ile yako. Unaona tofauti mahali iko? Alafu sisi tunabebea kitambaa kujipanguza Jasho kitapinduliwa sasa kwa jina la Yesu. Kikapinduliwa kwa jina la Yesu. Kikapinduliwa kwa jina la Yesu. Nataka niwaambie wateule wa Bwana, kwa sababu hao wako nazo hawataki kumsafu Mungu, hao wako nazo hawataki kupeana kwa madhabahu. Bwana anaenda kupindua. A time is coming. Those millions inakuja kwako, inakuja kwako, inakuja kwako. Maono. Maono ni baina ya mambo ambayo haionekani lakini unaifanya ndio ionekane. Mambo ambayo haionekani lakini unaifanya ionekane. Bwana asifiwe sana. Ninataka hiyo kitu lazima nikifuatilie. Nilipokuwa na maono ya kuoa mke wangu, sikumngojea akuje, ni mimi nilijipeleka. Nikaweka mistari kama ule ndugu. Nikatuma vibes. Hai, mzunguki. Hata wewe ulitupiwa. Hai. Unajua kila kitu lazima kiwe na starting yake. Kila kitu lazima kiwe na mwanzo. Hata Pastor Mutwiri alituma mistari. Na mistari ikarekodiwa, ikakubaliana. Baadaye akafungia mtu ndani ya box. Si ndio huyu hapa mke wangu. Baada ya kuingia. Wewe ni maono. Mwambie achana watu ambao ni wavunja maono, wachana watu wavunja moyo, wachana wao. Wewe endelea kulimia maono yako. Limia hapo. Kuwa mtu wa maombi, mtu wa imani. Si tunaweza tukamaliza ndio tuende kwa masaa yetu imeenda, hebu nikupatie ya mwisho. Bwana asifiwe. Sitaki nisome mstari yoyote, kuna mistari iko hapo lakini unaweza ukaandika, andika First Thessalonians, Thessalonike 5:17. Na andike Luke 18:27. Utaenda kusoma ukifika kwa nyumba. So lazima uombee maono yako. Na kuanzia leo I hope sasa kila mtu ataweza ukitoka hapo utaenda kuombea maono yako. Bwana, hiyo biashara yangu niiombea Bwana. Bwana, hiyo biashara yangu Bwana lazima ikuwe supermarket. Hata kama ni miaka 2 ikujao. Lazima. Si nasema hii kanisa tutakuwa na TV yetu. Tutakuwa na TV yetu hapa. TV yetu hapa. TV hiyo ni maono pastor. Wakati pastor alileta maono ya kuwa na hizi vitu, ulilimia. Ukasema wapendwa, tutafute drum set. Zikaambia hata kama sina mtu, kuna watu wanakuja. Kuna watu wanakuja. Hiyo ni confirmation kutoka kwa Bwana. Watu wanakuja. Kila mtu anacheza hizi vyombo. Kila mtu. Maana tukalimia ikatokea. Tukalimia maono ya hii. Tunataka tukiwa na forage iko sawa, tukiwa crusade iko sawa. Hatukuachia hapo, tukaanza kulimia maono na tukaombea watu wafunguliwe, watu waguswe, watu, na tulikuwa na imani kana kwamba tu lazima tutakuwa na maforage. Ndio hii maono ikatimia. Hata kama itachukua muda, lazima maono yako itatimia. Number 4. Hallelujah. Number 4, uwe hodari na mwenye ujasiri. Katika hiyo maono, kuwa mtu hodari. Kuna maroho ya kuvunja moyo vile tumesema the vision killers, but kuwa na ujasiri. Kama wewe ni pastor na wewe ni preacher, na mbele na example, na waalikwe mahali kana kwamba na umealikwa mahali kuhubiri, jipigie debe. Jipigie debe. Si watu mpaka watu wakisema wewe ndio pastor. Yeah, Bwana asifiwe. Praise the Lord. I'm Pastor Martin Muli. I'm pastor. Mpaka mimi ndio nimejipigia debe hiyo, sio wewe. Kwa hivyo lazima kwanza nijisemee mimi ni pastor. Bwana asifiwe. Lazima nijisemee mimi ni pastor. Unasikia mtu akisema I'm the teacher by professional, I'm doctor by, I'm fisherman. Hata wale ambao watu wanachomeleana, chomelea, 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 I'm chomelea by professional. Mtu wa kiatu uzi, shoe what? Si shushona, kama wewe. Si shushona.
Biara.
Eh? Cobra, cobra. Ya kushona kiatu. Cobra. Kobla. Ni kobla. Kobla. Haya. Si shushona. By professional. Mimi ni bwana ya Naomi. Bye.
Professional. Ai wewe, acha wewe. Kuwa na ujasiri. Ukitaka kulinda maono yako, kuwa na ujasiri. Kana kwamba mimi ni mwendesha baiskeli hodari sana. Nipatie baiskeli uone kana kwamba sitaendesha na nirudishe reverse, hata kama inaenda reverse na nipeleke mbele reverse. Si kuna hao watu ambao wanapeleka sijui hapa town, si Masese. Hii ingine imetokea Masese feki hii. Hii iko hapa town. Na unaona kama nilikuwa naenda mahali itabidi nisimame na niangalie. Mpaka hata mimi nacheka tu. Wewe unacheka nini? Ni by professional yao. Unaona mtu anafanya tumikoto vituko vituko vituko, anakanyaga mwingine anafanya, anaongea tu vitu hapo tu. Tutakuchekesha hata huwezi enda. Kwanza akiongea kumchekesha. Unasimama hapo, wewe mpaka unasimama hapo kae kae hapo. By professional ya kwake. Kwa nini hii kitu? Unaona hii kitu anaifanyaga na uoga? Sasa anaifanyaga akiwa na ujasiri. Yes, confidence. Anakanyanga ingine hata kama ataanguka, wacha akanyange ianguke. Akiwa na ujasiri. Kwa sababu ako na maono ya ile pesa mtatoa hapo watoto wake watakula. Sasa kama atakuwa na ujasiri, watoto watakula. Aidha kanyaga ndugu yake akufia hapo, hata akikufa atakula. Maana mtampatia pesa. Baadaye unasikia oh, tunauza dawa ya mende, tunauza dawa. Hiyo kukanyaga kanyaga yote mmekanyaga, mlikuwa mtuuzie dawa. Ukitaka maono yako sasa uilinde, kuwe na ujasiri. Hii Bwana asifiwe sana. Wale ambao mmesoma, wale ambao mmesoma kama sisi. Kama wale ambao mmesoma kama sisi yani. Kama mimi. Kwa maana naona umecheka kama mimi. Ukisimama hapa na unajua hiyo Kiingereza unaweza ukaingia, just speak it. Just speak it. Yeah. Mother, just speak it. Praise the Lord. Unaitwa nani? I'm Edna Josephat. My husband is here. By professional, I'm born again and I love Jesus. Hata kama ni kukopi, hata kama umekopi, kuwa na ujasiri. Lakini kuja hata hiyo Josephat kuongea, huyo mtu anaongea point yenyewe, huyu anaweza kuwa kiongozi wetu. Point peke yake. Kuna mtu akiongea anasikia huyu sasa ameamba aje, huyu ambate, huyu sasa huyu ni nini ameongea, huyu ameongea nini sasa? Huyu ambate. Anasimama si kama wale watoto wadogo unaona na train hao watoto wetu, kanatoa point. Kanapeleka point ni kweli. Na kako na confidence, na kanapeleka mbele ya rais, mbele ya deputy, mbele ya watu. Unaona wanashangilia. Wanasema lete haka. Wewe ukiona kiitwa hivyo ni nini imewekwa kwa mfuko? Huwezi jua. Ujasiri wako utafanya maono yako itimie. Hata kama katawekewa 1 mita kwa mfuko na kwa pipi tu, si katasoma mpaka university. Alafu maono simetimia. Katasoma mpaka asomee udaktari, upilot bila shida yoyote. Kwa sababu mita iko wapi? Kwa sababu ya ujasiri. Pokeeni ujasiri kuanzia leo kwa jina la Yesu. Pokeeni ujasiri. Na kwa nini naongea juu ya ujasiri? When you read the book of Joshua chapter 1, nataka nisome ile tusimame tuombe. Joshua chapter 1 verse chapter 1 verse 9. Listen what God told Joshua after when Moses died. Kwa sababu wakati Musa alipokufa, alimwambia Joshua, mission yangu lazima iendelee. Mungu si Mungu wa hasara na Mungu si tasa. Kuna mtu ambaye akitoka kwa for example atoka kama wale ndugu wametoka kwa hizo vyombo, waseme hatutadance, tumedance sana. Lazima the mission of God iendelee. Sasa akamwambia Joshua, Musa amepitia mambo mazito. Maono ya Musa ilikuwa ya kuingia Kanaani. Na wana wa Israeli maono yao walikuwa waenda walambe asali na maziwa. Kwa hiyo maono iko vile niliwaambia, Kanaani ipo, lakini Musa ameondoka. Na ujue Musa amepitia na hao watu wamempeleka mbio sana. Na alikuwa kakari kwa sababu alikuwa anataka kutimiza maono. Even though kulienda venye kulienda, lakini Joshua wewe ndio uchukulie usukani. Lakini kabla waanze kuongoza Pastor Amos na akina Jose, hao ni watu. Na wengine wamesoma kuliko wewe, wengine wanaona zaidi kuliko wewe. But be strong and courageous. Kama unataka vision yako itimie, Joshua, uingie Kanaani, mlambe asali. Be strong and courageous. Lazima uwe strong. Tusome maandiko yanasema nini? Yeye Mungu ndiye alimwambia hivyo.
Joshua kifungu cha kwanza inasema, je, si mimi niliyekuamuru Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako Yu pamoja nawe kila uendako.
Mstari wa 9. Je, si mimi nilikuamuru? Alafu sasa Ukikutelenya kule mnyanya ukio kikutelenya nikio kukutelenya nikio kukuleleza. Mwimbaji mmoja Mkamba I think aliimba wimbo akasema nikio kikutelemanja kio kiulele. Hizi nyimbo za zamani zilikuwa zinagusa. Ilikuwa inaenda vitani. Nikio
Be strong, Joshua. Maono iko, maziwa iko na asali. Watu wa Mungu, kuna asali Bwana ametuandalia before the end of this year. Kuna maziwa tumeandaliwa ambaye hatutagharamika before the end of this year. But be strong and courageous. Wacha watu wa kuvuta moyo, wachana watu wa kuvuta moyo. Be strong and courageous.
Be strong and courageous. Ukianzisha kitu anzisha. Ukianzisha nyumba watu wasikuje kuambia ati hii nyumba umejenga ya nyumba, wewe jenga hiyo. Mwambie sina wasiwasi, be strong and courageous. Shetani atatumia bosi wako akusimamisha kazi, uingie leo waambiwe kibarua
Imeisha. Be strong and courageous.
Hata kama umesimamishwa kazi, maziwa iko na asali. Na maono yako lazima. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kukatizwa kwa kazi si kumaanisha maono haiko, ati imekufa. No, no, no. Hapana. Pastor, hapana. Ati tukose watu hapa kanisani ati maono haitatimia. Mungu atatafuta watu wengine awalete. Bwana asifiwe sana. Atatafuta watu. Maana anataka hii nyumba na hii kanisa isonge mbele. Praise the name of the living God.
Ninakuombea, inua mkono wako kwa jina la Yesu. Ninakuombea maono yako yakatimie. Ninakuombea maono yako yatimie. Inua sauti yako dakika moja tu, umwambie Bwana ni asante. Ukiwa umeketi hapo tu, na kama unaweza simama usimame tu, mwambie Baba ni asante tu, maono yangu Bwana ikatimie dakika moja. Mwambie Bwana niko tayari kwa ajili ya maono yangu Baba, ninataka maono yangu Baba ikatimie, mfalme wa falme, kwa sababu wewe ni Mungu. Rasupa kadalina baradia lusupe ya kadada bakada. Dakika moja tu mwambie Baba niko tayari Baba, maono yangu yakatimie. Unaweza ukaombea hiyo maono, sijui kuna maono ya biashara, sijui kuna maono ya nini, lakini huu ndio wakati wa kunenea hiyo maono kwa dakika 15. Pray in the name of Jesus Christ. Pray.